Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 15 na sura ya 16. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, naitwa Mwalimu Petro, nawakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Naomba tusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Baba Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Ni wakati mwingine tena wanao umetuunganisha kwa ajili ya kusoma neno lako la uzima. Tunaomba Roho Mtakatifu usimame na sisi, tuwezeshe kuweza kusoma na kulielewa katika hekima ya mafuta yako. Tunaamini Mungu wewe ni mwaminifu, tunaamini unatupenda na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ndiyo maana tunajinyenyekeza mikononi mwako. Tunaomba utuwezeshe kusoma neno lako na kulielewa, hekima yako na mafuta yako. Tunaomba e Bwana vipate kujengeka ndani yetu, ili neno hili lipate kuachilia uzima na uhai. Tuendelee kutiwa nguvu katika mafuta yako, tuendelee kufanywa upya katika imani zetu kwa uweza wa jina lako Yesu Kristo, tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, tunasonga mbele na kitabu cha Samueli wa pili. Ni kitabu kizuri sana kinachotueleza kwa habari ya mwanzo kabisa wa tawala za falme za Israeli. Karibuni, leo tutasoma sura ya 15 na sura ya 16. Katika sura ya 15 tutaangalia kwa habari ya uasi wa Absalom. Pia tutaangalia juu ya Daudi anakimbia. Katika ile hii sura hii tutaendelea kuangalia kwa habari ya Daudi anarudisha sanduku la Mungu Yerusalem. Pia tutaangalia Daudi anapata msaada wa Hushai. Katika sura ya 16 tutaona kwa habari ya Daudi na Siba. Pia tutaona Shimei anamtukana Daudi na tutaangalia Hushai anakutana na Absalom. Pia tutamalizia kwa kuangalia Absalom na masuria wa Daudi. Haya na mengine mengi mazuri. Naomba tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni Samueli wa pili ile sura ya 15 na sura ya 16.
Mlango wa 15. Ikawa baada ya hayo, Absalomu akajiwekea tayari gari na farasi na watu 50 wa kupiga mbio mbele yake. Tena Absalomu huondoka asubuhi na mapema na kusimama kando ya njia ya lango. Kisha ikawa mtu yeyote aliyekuwa na neno lililokuwa halina budi kufika kwa mfalme ili kuhukumiwa, Absalomu humwita mtu huyo kwake na kumuuliza, wewe u mtu wa mji gani? Naye akasema, mtumwa wako ni wa kabila fulani ya Israeli. Naye Absalomu humwambia, tazama, maneno yako ni mema yenye haki, lakini hapana mtu aliagizwa na mfalme kukusikiliza. Tena Absalomu husema, laiti mimi ningewekwa kuwa mwamuzi katika nchi hii, ili kila mtu mwenye neno au dawa aje kwangu, nimpatie haki yake. Tena ikawa hapo alipokaribia mtu yeyote kumsujudia, hunyosha mkono wake na kumshika na kumbusu. Hivyo ndivyo Absalomu alivyowatendea Israeli wote waliomwendea mfalme ili wapate hukumu, na hivyo Absalomu akawadanganya watu wa Israeli. Hata ikawa mwisho wa miaka 4, Absalomu akamwambia mfalme, tafadhali uniache niende nikaondoe nadhiri yangu niliyomwekea Bwana huko Hebroni, maana mimi mtumishi wako naliweka nadhiri hapo nilipokuwa nikikaa Geshuri katika Shamu, nikasema, kama Bwana akinirudisha Yerusalemu, kweli ndipo nitamtumikia Bwana. Naye mfalme akamwambia, enenda na amani. Basi akaondoka akaenda Hebroni. Lakini Absalomu akapeleka wapelelezi katika kabila zote za Israeli kusema, mara mtakaposikia sauti ya tarumbeta, ndipo mtakaposema, Absalomu anamiliki huko Hebroni. Na watu 200 walioalikwa wakatoka Yerusalemu pamoja na Absalomu, wakaenda katika ujinga wao, wasijue neno lolote. Absalomu naye akatuma kumwita Ahithofeli Mgiloni, mshauri wake Daudi, kutoka katika mji wake, yaani Gilo, alipokuwa akitoa dhabihu. Fitina yao ikawa na nguvu, maana watu waliokuwa pamoja na Absalomu wakazidi kuwa wengi. Mjumbe akamfikiria Daudi akasema, mioyo ya watu wa Israeli inashikamana na Absalomu. Basi Daudi akawaambia watumishi wake wote waliokuwa pamoja naye Yerusalemu, ondokeni tukakimbie, kwa kuwa tusipokimbia hapana mtu miongoni mwetu atakayeokoka mikononi mwa Absalomu. Haya, fanyeni haraka, tuondoke, asitupate kwa upesi na kutuletea maovu.
na kuupiga mji huu kwa makali ya upanga. Hawa watumishi wa mfalme wakamwambia mfalme, Angalia, sisi watumishi wako tu tayari kutenda lolote atakalolichagua bwana wetu mfalme. Basi mfalme akatoka, na watu wa nyumbani mwake wote wakafuatana naye. Mfalme akaacha wanawake 10 masuria ili kuitunza nyumba. Mfalme akatoka na watu wote wakamfuata, wakakaa kidogo katika Beth-Merhaki. Watumishi wake wote wakapita karibu naye, na Wakerethi wote na Wapelethi wote na Wagiti wote, watu 600 walioandamana naye kutoka Gathi, wakapita mbele ya mfalme. Ndipo mfalme akamwambia Itai Mgiti, Mbona wewe unakwenda pamoja nasi? Rudi ukakae na mfalme, maana wewe umgeni, tena ni mtu uliyefukuzwa mahali pako mwenyewe. Kwa kuwa umekuja jana tu, kwa nini leo nikusumbue na kukuzungusha huku na huko pamoja nasi, nami naenda niwezapo kwenda? Rudi wewe ukawarudishe na ndugu zako, rehema na kweli ziwe pamoja nawe. Na Itai akamjibu mfalme akasema, Kama aishivyo Bwana na bwana wangu mfalme aishivyo, hakika yake kila mahali atakapokuwapo mfalme bwana wangu, ikiwa ni kwa kufa au ikiwa ni kwa kuishi, ndipo atakapokuwapo na mtumwa wako. Basi Daudi akamwambia Itai, Haya, enenda uvuke. Akavuka Itai Mgiti na watu wake wote na watoto wadogo wote waliokuwa pamoja naye. Na nchi yote ikalia kwa sauti kuu, nao watu wote wakavuka. Mfalme mwenyewe naye akavuka kile kijito Kidroni, na hao watu wote wakavuka wakielekea njia ya nyika. Na tazama, Sadoki naye akaja na Walawi wote pamoja naye, huku akilichukua sanduku la agano la Mungu. Kisha wakalitua hilo sanduku la Mungu. Abiathari naye akapanda juu, hata watu wote walipokwisha kuutoka mji. Naye mfalme akamwambia Sadoki, Rudisha sanduku la Mungu mjini. Nikipata kibali machoni pa Bwana atanirudisha na kunionyesha tena sanduku hili na maskani yake. Lakini akisema kama hivi, mimi si radhi nawe kabisa, basi mimi hapa, na anitendee kama aonavyo kuwa vyema. Kisha mfalme akamwambia Sadoki kuhani, Angalia, rudini mjini kwa amani, na wana wenu wawili pamoja nanyi, Ahimaasi mwana wako na Yonathani mwana wa Abiathari. Angalia, mimi nitangoja penye vivuko vya jangwa, hata litakaponifikilia neno la kunipasha habari kutoka kwenu. Basi Sadoki na Abiathari wakalichukua sanduku la Mungu, wakalirudisha Yerusalemu, wakakaa huko. Daudi akapanda, akashika njia ya kuupandia mlima wa Mizeituni, akalia alipokuwa akipanda. Naye alikuwa amejifunika kichwa chake, akaenda hana viatu. Na watu wote waliokuwa pamoja naye wakajifunika vichwa vyao, kila mmoja wao wakapanda juu, wakalia walipopanda. Mtu mmoja akamwambia Daudi ya kwamba Ahithofeli yu katika hao waliopatana na Absalomu. Daudi akasema, Ee Bwana, nakusihi uligeuze shauri la Ahithofeli liwe ubatili. Ikawa Daudi alipofika juu hapo Mungu alipoabudiwa, tazama, Hushai Mwarki akaja kumlaki na joho lake limeraruliwa, tena ana udongo kichwani mwake. Daudi akamwambia, ukienda mbele pamoja nami utakuwa mzigo kwangu, lakini ukirudi mjini na kumwambia Absalomu, nitakuwa mtumishi wako, e mfalme, kama nilivyokuwa mtumishi wa baba yako tokea zamani, ndivyo nitakavyokuwa mtumishi wako sasa. Ndipo utayavunja mashauri ya Ahithofeli kwa ajili yangu. Je, hawako Sadoki na Abiathari makuhani pamoja nawe huko? Basi itakuwa kila neno utakalolisikia katika jumba la mfalme utawaambia Sadoki na Abiathari makuhani. Angalia, wanao huko pamoja nao wana wao wawili, Ahimaasi mwana wa Sadoki na Yonathani mwana wa Abiathari. Nanyi kwa mikono yao mtanipelekea habari ya kila neno mtakalolisikia. Basi Hushai rafiki wa Daudi akaingia ndani ya mji, naye Absalomu akafika akaingia Yerusalemu. Mlango wa 16. Naye Daudi alipokipita punde hicho kilele cha mlima, tazama, Siba mtumwa wa Mefiboshethi akamkuta na punda wawili waliotandikwa, na juu yao mikate 200 ya ngano na vishada 100 vya zabibu kavu na matunda 100 ya wakati wa hari na kiriba cha divai. Mfalme akamwambia Siba, ni za nini hizi? Siba akasema, punda ni za jamaa ya mfalme wazipande, na mkate na matunda ni chakula cha hawa vijana, na divai ni kwamba wanywe hao wazimiao nyikani. Mfalme akasema, na mwana wa bwana wako yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, angalia, anakaa Yerusalemu, kwani alisema, leo nyumba ya Israeli watanirudishia ufalme wa baba yangu. Ndipo mfalme akamwambia Siba, tazama, yote yaliyokuwa ni mali ya Mefiboshethi ni yako. Siba akasema, mimi nasujudu na nione kibali machoni pako, e bwana wangu mfalme. Basi mfalme Daudi alipofika Bahurimu, tazama, kulitoka huko mtu wa jamaa ya nyumba ya Sauli, jina lake akiitwa Shimei mwana wa Gera. Alitoka akalaani alipokuwa akienda. Tena akamtupia Daudi mawe na watumishi wote wa mfalme Daudi. Na watu wote na mashujaa wote walikuwako mkono wa kuume na mkono wake wa kushoto. Na Shimei alipolaani alisema hivi, nenda zako, nenda zako, ewe mtu wa damu, ewe mtu usiyefaa. Bwana amerudisha juu yako damu yote ya nyumba ya Sauli, ambaye umetawala badala yake, naye Bwana ametia ufalme katika mkono wa Absalomu mwanao. Kisha angalia, wewe umetwaliwa katika uovu wako mwenyewe, kwa sababu umekuwa mtu wa damu. Ndipo Abishai mwana wa Seruya akamwambia mfalme, mbona mbwa mfu huyu amlaani mfalme bwana wangu? Na nivuke na kusihi nikaondoe kichwa chake. Mfalme akasema, nina nini na ninyi, enyi wana wa Seruya? Kwa sababu yeye analaani, na kwa sababu Bwana amemwambia, mlaani Daudi, basi ni nani atakayesema, mbona umetenda haya? Daudi akamwambia Abishai na watumishi wake wote, angalieni, huyu mwanangu aliyetoka viunoni mwangu anautafuta uhai wangu, si zaidi Mbenyamini huyu sasa? Mwacheni alaani, kwa sababu Bwana ndiye aliyemwagiza. Labda Bwana atayaangalia mabaya aliyonipata, naye Bwana atanilipa mema kwa sababu ya kunilaani kwake leo. Basi wakaendelea njiani Daudi na watu wake. Shimei naye akaendelea juu ya ubavu wa kile kilima kwa kumkabili, huku akiendelea akilaani, akimtupia mawe na kurusha mavumbi. Naye mfalme na watu wake wote waliokuwa pamoja naye wakafika wamechoka sana, naye akajiburudisha huko. Absalomu na hao watu wote wa Israeli wakafika Yerusalemu, naye Ahithofeli alikuwa pamoja naye. Ikawa Hushai Mwarki, rafiki wa Daudi, alipomjia Absalomu, Hushai akamwambia Absalomu, na aishi mfalme, aishi mfalme. Naye Absalomu akamwambia Hushai, je, huu ndio wema wako kwa rafiki yako? Mbona hukutoka pamoja na rafiki yako? Hushai akamwambia Absalomu, la sivyo, lakini yule Bwana aliyemchagua na watu hawa na watu wote wa Israeli, mimi nitakuwa wake na pamoja naye nitakaa. Na tena ni nani ambaye yanipasa nimtumikie? Hainipasi kutumika mbele ya mwanawe? Kama nilivyotumika mbele ya baba yako, ndivyo nitakavyokuwa mbele yako. Kisha Absalomu akamwambia Ahithofeli, haya, toa shauri lako, tufanyeje? Naye Ahithofeli akamwambia Absalomu, ingia wewe kwa masuria ya baba yako, hao aliowacha ili kutunza nyumba, na Israeli wote watasikia ya kuwa umechukizwa kabisa na baba yako. Ndipo itatiwa nguvu mikono yao wote walio pamoja nawe. Basi wakamtandikia Absalomu hema juu ya nyumba darini, naye Absalomu akaingia kwa masuria ya babaye machoni pa Israeli wote. Na shauri lake Ahithofeli alilokuwa akilitoa siku zile lilikuwa kama mtu aulizapo kwa neno la Mungu. Ndivyo alivyokuwa mashauri yote Ahithofeli kwa Daudi na kwa Absalomu.